Na mzee mmoja Zanzibar, sipendi sana kutaja jina lake, alikuwa waziri wa afya kwenye kipindi cha serikali ya watu wawili, kwa maana serikali ya vyama viwili vya kisiasa kipindi hicho, kabla hawajagombana tena na sasa hivi kurudiana tena katika masuala yao ya kisiasa. Mzee yule aliniita akaniambia, wataalamu wangu wananiambia hivi hivi hivi, na mimi nikamwambia ni vizuri, bahati nzuri una wataalamu wazuri sana, lakini nafikiri uwezo wao ni kama wapiga ramli, kwa sababu unaposema wanajificha, una ushahidi upi na ni kipimo gani kinathibitisha virusi hawa wamejificha sehemu fulani? Umewaona kwa kipimo gani? Wanashindwa kuelewa kitu kimoja tu, inategemea unakula dawa gani na kinafanyika kitu gani katika mwili wa mwanadamu. Ukila ARVs, ukila dawa hizo ARV, maana yake, na yeye alisema, hata rafiki yangu Brigedia Rupogo wakati anastaafu aliwaambia watu wanaoathirika na virusi vinavyoitwa ukimwi, aliwaambia mnapotaka kula ARV jueni mtakapoanza kula hamwezi kuziacha. Tafsiri yake nini? Hakuichambua tu. Tafsiri yake umekubali zenyewe ndio kuwa kinga, na kama zenyewe ndio kinga, tafsiri yake ukiziacha mwili wako utakuwa hauna kinga, kwa sababu ulikuwa umeshambuliwa na ukosefu wa kinga, kwa hiyo ukatafuta msaada aina nyingine ya kinga. Kwa hiyo sasa ukiziacha, tafsiri yake utapoteza ule mwelekeo wa maisha yako na hatimaye utapotea. Na watu wengi kama wajitokeza Babu wa Loliondo na wengineo walikuwa wanasema tunamaliza kabisa tatizo hili pasipo kulijua kwa kina na kujua mchezo uko wapi. Mchezo uko kwenye vipimo tu, hauko sehemu zingine yoyote. Ndio maana tunasema tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na huenda jawabu sasa limepatikana. Kilichobaki kwa T.R.Msigwa ni kudhihirisha ule uwezo sasa kwa Waafrika wenzake na wasiokuwa Waafrika wenye changamoto nyingi kama kansa, sukari, virusi, moyo. Hivi vitu vikidhihirika kwa asilimia kubwa sana kwa Waafrika walio wengi, kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa. Kwa kuna maswali mengine unatizama, tatizo la wazungu hupenda kutumia fursa vizuri, kwa sababu wanawajua Waafrika kwanza hawajiamini, pili hawana uwezo hata wa ndoto yao wamefikisha wapi, kwa sababu ya mihemko mihemko ya kisiasa hivi na roho dhaifu dhaifu ambazo wengi wanazo. Ndio maana Afrika inaimba kwenye maneno sana kuliko kwenye vitendo.